Naam, karibu mtazamaji wa Azam TWO katika Habari Wikendi ukiwa nami Rose Mrutu. Naanza na muktasari.
Tunaweza kukata bima za afya sisi na watoto wetu.
Makamu Rais Mama Samia Suluhu Hassan awataka Watanzania kukata bima ya afya ili kumudu gharama za matibabu.
Kwamba mtatusaidia kuweka jicho lenu mahali mbalimbali ambamo tumewekeza mitaji yetu.
Spika wa Bunge Job Ndugai aitaka kamati ya Bunge ya PIC kupitia mikataba yote ambayo serikali inatarajia kuingia ijayo. Na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amekerwa na gharama kubwa za matibabu hospitalini, hivyo kuwataka wananchi kukata bima ya afya ili kukabiliana na hali hiyo, huku akisisitiza wananchi kushirikiana na serikali katika kuchangia gharama za matibabu. Ametoa kauli hiyo alipotembelea hospitali ya Mloganzila baada ya kusikia kuwepo kwa malalamiko mengi yakiwemo gharama kubwa za matibabu, maji na kukatika mara kwa mara kwa umeme. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Baada ya Mama Samia kutembelea katika hospitali hii ya Mloganzila na kukutana na wananchi ambao wao wanatoa madukuduku yao kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa katika hospitali hii ya Mloganzila.
Mtoto anaumwa, umejifungua mtoto kanywa maji, mtoto kalazwa kivyake, mama kalazwa kivyake. Baada ya hapo unaenda kuchukua bili, mtoto mchanga unaambiwa 900,000 au 8, mama mzazi unaambiwa 450,000. Sasa ukiwa kama mwanamke mwenzetu ambaye unajua uchungu wa kuzaa, tunaomba tusaidie hili.
Tunaomba iwe kwa mgonjwa anapoingia mpaka anapotoka ipunguzwe kama 10,000 au 5,000 mpaka anapotoka mgonjwa, lakini 15,000 hatuna.
Baada ya malalamiko hayo ndipo Makamu wa Rais Samia akiwa na naibu kaimu mkuu wa chuo anayehusika na huduma za hospitali wakatoa majibu.
Nirudi kwa ndugu zangu wanawake, tunaweza kukata bima za afya sisi na watoto wetu. Tukiarifiana vigodoro, kila wiki kuna sare na kila wiki tunanunua sare za kwenda kuchezea vigodoro, vijora, sijui vidira mnaita huko. Pesa ya hayo tunayo, lakini pesa ya bima ya afya unaanza kunungunika, huyo anakuja na bima ya afya. Si hatukusema hivyo. Kila mmoja awe na bima yake ya afya, utapata matibabu kwa gharama ndogo.
Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita tumetoa msamaha zaidi ya shilingi milioni 115 kwa wagonjwa waliokuja ambao wameshindwa kulipia huduma zao za hospitali, bili zao wanazopewa.
Kwa upande wake, naibu waziri wa elimu Tate Ole Nasha pamoja na waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akazungumzia shughuli ama huduma zinazoendelea kutolewa.
Hospitali hii ya Mloganzila, Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwepo wake umeleta nafuu sana katika kuongeza wigo wa utoaji huduma za matibabu ya ngazi ya juu nchini Tanzania.
Wizara iko katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa hospitali hii inatumika kufanya tafiti ambazo zinalenga katika kuboresha afya za Watanzania.
Suala la kupungua kwa dawa katika hospitali hiyo likajitokeza, na hapa makamu wa rais analazimika kutoa maelekezo.
Nimtake waziri wa afya aongeze kidogo pesa za madawa. Waziri wa afya, nadhani mnaweza mkatoka milioni 600 mnazotoa sasa hivi mkasogea mpaka milioni 900.
Samia Suluhu Hassan akiwa ametembelea hospitali hii ya Mloganzila na ameweza kuweka bayana kuwa gharama za matibabu ni kubwa, hivyo wananchi wanapaswa kusaidiana na serikali katika huduma hii. Kutoka hapa Mloganzila jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Spika wa Bunge Job Ndugai ameitaka kamati ya kudumu ya Bunge ya Mitaji na Uwekezaji PIC kuhakikisha inapitia mikataba yote ambayo serikali inatarajia kuingia na wadau mbalimbali ili kutoa maoni na ushauri ili kuepusha changamoto ambazo zinaweza kujitokeza baadaye, ikiwa ni pamoja na kuisababishia hasara serikali. Spika Ndugai amesema hayo jijini Dodoma wakati akifungua semina ya kamati hiyo, ambapo amesema kupitia kamati hiyo kutachangia kuleta mabadiliko katika sekta ya uwekezaji hususan hisa.
Kwa hiyo tegemeo letu sisi kama bunge ni kwenye kamati hii kwamba mtatusaidia kuweka jicho lenu mahali mbalimbali ambamo tumewekeza mitaji yetu, na sio huko tu, Tunatarajia kamati hii tusaidie hata kule ambako hivi sasa mazungumzo yanaendelea kuhusiana na ugawanaji wa hisa huko tunakoenda.
Sawa sawa.
Pia kabla serikali haijaingia mikataba na watu hao, angalau hata mkapata picha kidogo, mkawaita baadhi yao.
Sawa sawa.
Nafikiri tukifanya hivyo hata malalamiko tulikuwa tunafanya kwenye mambo ya magesi na kadhalika yanaweza yakapungua, kwa sababu wakiwa wana negotiate tu peke yao bila kuona kama kuna some watchdog behind, itakuwa tabu kidogo.
Jicho la ngine la Naona kamati hii ni kamati rafiki, inawakilisha wananchi, inawakilisha serikali, lakini vile vile tunahitaji kufanya kazi kwa ukaribu zaidi. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru sana kwa maneno yako ya hekima na busara na maelekezo mazuri na yenye kuleta.
Mtuhumiwa wa vitendo vya ujambazi Rashid Francais maarufu Rambo ameuawa kwa kushambuliwa na kupigwa hadi kufa na wananchi wenye hasira huku Kasulu mkoani Kigoma jana. Kuuawa kwa mtuhumiwa huyo kumetokea miezi mitatu tangu jeshi la polisi litangaze kumsaka kutokana na vitendo vya mara kwa mara vya kuwateka wananchi na magari kisha kupora na kuwanyang'anya mali huku akitumia bunduki bandia katika wilaya za Kasulu, Buhigwe na Kigoma. Kamanda polisi mkoa wa Kigoma ACP Martin Otieno amethibitisha tukio hilo na kusema kabla ya kuuawa mtu huyo aliwatoroka polisi mara mbili katika eneo la kijiji cha Karagankande wilaya ya Kasulu ambapo alitelekeza bomu la kutupwa kwa mkono. Mwezi mmoja uliopita kabla ya kuuawa jana, anadaiwa kufanya jaribio la utekaji katika kijiji cha Kinzega halmashauri ya Kigoma na katika kijiji cha Bukuba tarafa ya Janda.
Akawa amejitokeza barabarani akataka kuanza kuwapora wananchi ambao walikuwa wanapita, lakini kutokana na elimu ambayo tulikuwa tumewapa, waliangalia vizuri wakagundua kwamba ile silaha sio silaha halisi. Kwa hiyo wakapambana naye, wakatupigia simu na sisi tukaweza kufika pale eneo la tukio, japokuwa wananchi walikuwa wameshampiga vya kutosha. Tukamchukua, basi tulikuwa tunampeleka hospitalini wilaya ya Kasulu, akawa amefariki akiwa anapelekwa hospitali. Kwa hiyo bunduki hizi bandia ziko tatu pamoja na bomu la mkono ambayo huyu jambazi sugu ambaye anafahamika kwa jina la Rambo alikuwa akizitumia kwa ajili ya kuhatarisha usalama wa wananchi wa mkoa wa Kigoma.
Mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini yameongezewa nguvu mara baada ya Umoja wa Mataifa kuona umuhimu wa kuiunga mkono mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya kwa kufungua kituo cha taarifa ndani ya ubalozi wa Italia kitakachopambana na biashara ya dawa za kulevya. Ufunguzi huo umefanywa na balozi wa Italia nchini Roberto Mengoni na mwenyeji wake waziri wa sera, bunge, kazi, vijana na walemavu Jenista Mhagama pamoja na kamishna mkuu Rogers Sianga.
Kwa hiyo leo kwa kweli ni historia kubwa inatengenezwa katika nchi yetu, kwa sababu wenzetu wa mamlaka sasa wamepewa nguvu ya ziada, wamepewa kikosi kazi cha ziada ambacho wataanza kufanya nacho kazi, na mwisho wa siku watatusaidia sana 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 kwenye mapambano haya ambayo tumeanzisha kama nchi kuhakikisha kwamba tunapambana na hili tatizo la dawa za kulevya nchini.
Sisemi kwamba jambo hili limekuwa gumu mpaka tunaomba msaada kwa watu wengine. Tunalifanya, lakini tunapopata msaada wa wafadhili au wapiganaji wenzetu ambao walikwisha kupigana vita hivi kwa muda mrefu, tunajifunza kutoka kwao. Sisi sio kisiwa, na mara nyingi mpiganaji yeyote anachukua mbinu alizonazo yeye, lakini pia anatafuta mbinu ambazo wenzake wengi waliotangulia walikuwa wanazitumia zile mbinu. Tunapopata watu kutoka European Union, ubalozi wa Uingereza huko hapa, wametusaidia kutupa mbinu, kutupa mafunzo. Maofisa wetu ni wapya, wana mwaka mmoja tu toka wameingia kazini, na sasa tunapata mafunzo na vifaa vya kufanyia hii kazi.
Ni kamishna mkuu mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Rogers Sianga. Umoja wa wanahabari wanawake mkoani Arusha umetoa ujumbe kwa serikali kuyachukulia kwa uzito wa kipekee matukio ya unyanyasaji na ubakaji unaofanyiwa watoto kwa kuwakamata wahusika na kuharakisha mwenendo wa mashtaka yao ili hatua stahiki zichukuliwe na kuwa fundisho kwa wengine. Ramadhani Mvungi anaripoti kutoka Arusha.
Akawachukua watoto darasa la saba akaenda kuwafanyia. Mmesikia?
Umoja huo unaofahamika kama Majalik Women in Media umekuja na kauli hiyo katika kipindi hiki cha maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika, huku hapa nchini kukiripotiwa matukio kadhaa, hususan yale ya walimu kuwadhalilisha wanafunzi kingono, huku watoto wengine wakikumbana na vitendo vya kikatili na kukatisha ndoto zao.
Na walimu wengine wote ambao wanafanya hayo ambayo amefanya mwenzao bado hajathibitishwa, lakini upelelezi unaendelea. Ombi letu kwa serikali kama Majalik Women in Media, tunaomba sana kesi za hawa watu zipewe kipaumbele, zifanyiwe upelelezi wa haraka ili haki ya mtoto iweze kutendeka. Tukiamini kwamba tunapomspoil mtoto mdogo huyu, tunajenga kizazi cha aina gani? Watoto watakuwa na hofu ya kwenda shuleni, lakini wale ambao watakuwa wanakwenda shuleni tayari wanakwenda kuharibiwa.
Leo hii katika eneo letu la Arusha na katika maeneo mengine mengine kuna wimbi kubwa sana ya vitendo vya ukatili kwa watoto.
Ninawaambia wenzangu kwamba wasiogope, waende katika vituo vya haki. Wanapoona kwamba wanafanyiwa vitendo vibaya, wasiogope, waende kuambia wazazi, walimu.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Tuhuma za udanganyifu katika shughuli za ujenzi na wizi wa vifaa vya ujenzi umesababisha mkurugenzi wa halmashauri ya Madaba wilayani Songea pamoja na wahandisi wawili na afisa manunuzi wa halmashauri hiyo kushikiliwa na polisi wakituhumiwa kujenga kituo cha afya Madaba kwa kutumia matofali duni, huku wengine wakitoroshwa kutoka eneo la ujenzi na kuyaficha migombani. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma.
Ni majengo ya kituo cha afya kilichopo hapa Madaba yanayodaiwa kujengwa kwa kutumia matofali yaliyo chini ya kiwango, ambapo kituo hiki kinagharimu shilingi milioni 409.
Inaonekana kuna syndicate na hii inafanyika kwa makusudi kwa ajili ya kuficha uovu. Watu wote waliotajwa na wengine ambao tutaendelea kuwafahamu, aliyeambiwa alete, aliyemwambia alete, wote tutawaunganisha. Kuanzia leo watalala selo mpaka masaa 48 yaishe. Uchunguzi utafanyika wa kina.
Maamuzi haya yametolewa mara baada ya matofali yanayodaiwa kuwa ni feki kugundulika na mbio za mwenge kuwa yamefichwa kwenye migomba mita 200 kutoka eneo la ujenzi wa kituo hicho.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, halmashauri hii itakuwa ya kwanza kuweza kuwa mfano kwa Tanzania kwa siku ya leo. Sasa tuambie ukweli, mlinunua material fake au kununua material fake?
Tofali hizi hazikutakiwa kuwepo hapa. Kituo cha afya tunachojenga kwa maana ya kuongeza majengo kiko upande wa kule. Kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya msingi, hapa kuna kamati tatu, na hii kamati ya ujenzi ndio inatakiwa itoe majibu, kwa sababu wao niliwateua na mimi naishia hapo tu kwenye kuteua.
Kwa mimi sijapata taarifa, kwa sababu injinia mara nyingi ndio yeye ambaye anaainisha kwamba hiki ndo sahihi kinachotakiwa.
Engineer.
Hata hivyo, mafundi wanaojenga kituo hicho wanasema pamoja na hayo yote, hata wao kulipwa ujira wao imekuwa ngumu.
Sisi mafundi hatuhusiki na kusafisha tofali, wanayehusika ni viongozi wenyewe.
Na mimi mwenyewe asubuhi ndo nimeyakuta matofali hapo nyuma kule, kwa sababu mimi njia yangu ya kwenda home ile kule.
Kama tulivyoona kwamba agizo limetolewa mkurugenzi na kamati yake yote kupelekwa ndani masaa 48 kwa amri ya mkuu wa wilaya, kwa maagizo ambayo ameagizwa kutoka kwa kiongozi wa wakimbiza mwenge kitaifa. Kutoka hapa Madaba, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Na bado naendelea kuwa nami hapa katika Habari Wikendi. Naitwa Rose Mrutu, nitarudi. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Idara ya uhamiaji nchini imewataka Watanzania kushirikiana na idara hiyo katika kudhibiti wahamiaji haramu kwa kutoshiriki kwa namna yoyote ile kuwasafirisha na kuwahifadhi wahamiaji hao.
Kufanya hivyo ni kuvunja sheria ya uhamiaji ya mwaka 2016 sura ya 54, ambapo adhabu kali kwa yeyote atakayejihusisha na usafirishaji wa wahamiaji haramu kwenda jela miaka 20 na kulipa faini ya shilingi milioni 20. Akiwa mkoani Singida, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala ametoa wito huo huku akieleza jinsi idara yake ilivyojipanga kutoa hati mtandao za kusafiria kupitia idara zake za mikoa, ikiwa ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Zaidi na Doris Megji kutoka Singida.
Hizi ni taratibu za idara hii ya uhamiaji. Hapa gwaride linafanyika kumkaribisha kiongozi huyu kwenye ofisi ya mkoa wa Singida. Baada ya gwaride, kamishna huyo wa uhamiaji anakutana na mkuu wa mkoa wa Singida, ambapo suala la udhibiti wa wahamiaji haramu linasisitizwa na kiongozi huyu.
Hata kama sio 100%, lakini tukapunguza au hata tu kufanya kile kitu ambacho tutaweza tukasense viashiria fulani ambavyo ni hatarishi kuhusiana na wahamiaji. Ina maana tutakuwa tumeweza kuisaidia nchi.
Hapa ndipo kamishna jenerali wa uhamiaji nchini anatoa wito kwa wananchi kutojihusisha kabisa na usafirishaji na kuwahifadhi wahamiaji haramu nchini.
Kwa mtu yoyote ambaye anajihusisha kwenye shughuli ya kusafirisha wahamiaji haramu ambavyo sivyo, basi adhabu kali itatolewa kama pale itakapobainika, ataweza kupata kifungo cha miaka 20.
Licha ya kutoa wito huu, idara zake ngazi za mkoa kuanza kutoa hati za kusafiria kwa njia ya mtandao likoje?
Tumeingia sasa hivi kwenye uhamiaji mtandao, tumeshaanza kutoa pasipoti za kimtandao na tuliwaahidi wananchi kwamba kufikia Julai mwishoni huduma hii za pasipoti za kimtandao zitapatikana kote nchini.
Doris Megji, Azam News, Singida.
Kampuni ya Azam Media Limited AML leo imeandaa futari ambapo watu mbalimbali wamehudhuria wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan unaoendelea. Wakati wa futari umetolewa ujumbe wa dini na Sheikh Nurdin Kishki, huku viongozi wa AML, mtendaji mkuu Tido Mhando na mkurugenzi wa uendeshaji Yahya Mohamed wakitoa neno.
Tukio ambalo leo limetukutanisha ni tukio muhimu sana, ni tukio adhimu sana, ni tukio la iftar as-saim, ni futari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi ndivyo dini yetu ilivyotuagiza tuwe tuna tabia ya kufuturishana. Mtu yeyote yule ambaye atamfuturisha mtu aliyefunga, malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sawa kabisa na malipo ya yule mfungaji.
Tulipopata hili wazo zuri tu la kuwa tunajumuika na ndugu zetu wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulipoanza mara ya kwanza tulifanya kama kitu cha kujaribia, lakini sisi kwetu sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho tunadhani kitadumu na sisi. Wakati huu unapokutana na ndugu zenu, wakati mtukufu huu ambapo heri ya Mwenyezi Mungu mwenyewe inakuwa na neema zake kwa wingi, mnapochanganya na shughuli zenu za kawaida za kazi, tunaziona kwamba zinatupa faraja kubwa na kutupa nguvu ambayo tunaihitaji sana katika kufanikisha azma zetu chungu mzima.
Tunashukuru sana kwa jioni ya leo kwa wageni wetu ambao tumejumuika pamoja, na kwa kweli sisi ni faraja sana, na hii inatudhihirishia kwa kiwango gani mnatuthamini, lakini pia kwa kiwango gani tuko pamoja nyakati zote za kufurahi pamoja, lakini pia nyakati za kupambana kwa pamoja. Sio jioni ya hutuba, ni jioni ya furaha, ni jioni ya kushukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuwa pamoja na tumeweza kupata riziki pamoja, walau itupe nguvu kuweza kusogeza tarawehi baadaye usiku wa leo.
Naam, tunakushukuru sana kwa wewe ambaye umechukua muda wako kwa ajili ya kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari. Ulikuwa nami Rosi Mrutu, na katika Mshike Mshike Viwanjani leo hii utakuwa naye na Hashim Ibwe, na kutakia usiku mwema.